Karibu mtazamaji wa Biomedia Channel, tuziangazie taarifa mbalimbali ambazo zimejiri na kumeke headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii kunako habari za kisiasa, lakini pia matukio ya kijamii, pasi na kusahau habari za udaku. Nita Official Rose D kwenye kipaza moja kwa moja, na leo nitakuhabarisha story ambako mwanadada Mange ameunga mkono kauli ya wakili Kibatala, Clemence Mwandambo akamatwe anachochea maandamano. Mambo yamekaa vipi? Basi ambatana na mimi kunako taarifa hii tuweze kuiangazia kwa kina kabisa. Wakili Peter Kibatala ametoa wito kwa jeshi la polisi Tanzania kuchukua hatua za haraka za kumkamata na kumfikisha mahakamani mtu anayetajwa kwa jina la Clemence Mwandambo. Kibatala amesisitiza kuwa kutokuchukuliwa kwa hatua dhidi ya mtuhumiwa huyo kunaweza kuathiri taswira, uaminifu na imani ya wananchi kwa jeshi la polisi Tanzania. Amesema ni muhimu sheria kufuatwa na haki kutendeka ili kulinda heshima ya taasisi za dola na kuimarisha utawala wa sheria nchini. Kauli hii ya wakili Kibatala imekuja mara baada ya mtumishi Clemence Mwandambo kuonekana akiwatishia raia waliopanga kufanya maandamano Julai 7 mwaka huu, na kumekuwa na video zikimuonyesha Mwandambo akidai kuwa yeyote atakayeandamana hiyo Julai 7 lazima kitamlamba kama kilivyo walamba Oktoba 29 mwaka jana. Kitendo hicho kama ambacho amekifanya Mwandambo amekuwa akikifanya pia mara kadhaa, na kimekuwa kama kinaleta vitisho na kuwaogopesha watu, jambo ambalo dada wa taifa na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi ameingilia kati kwa kuunga mkono kauli ya Kibatala. Na Mange yeye amedai kuwa kama ingekuwa tukio hilo amelifanya mtu kutoka Chadema angeshakamatwa muda sana, lakini kwa vile anawatetea hao wahusika ndo maana wameweza kumwacha mpaka muda huu. Mwanzo alikuwa akiponda serikali, walimkamata, sasa hivi anawatetea, wamemwacha, lakini ukweli ni kwamba anayoyafanya sio haki kisheria. Nipo upande wa Kibatala, Mange amezungumza na kuunga mkono kauli ya wakili Kibatala. Bana, mimi ninatamatisha mtazamaji wetu, maoni yako katika hili basi unaweza kuandika kupitia Biomedia, na tutaangazia wakati mwingine kile ambacho umekiandika. Uwe na wakati mwema, karibu kwa wakati mwingine. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Bye bye.